Tazama wakuone wewe, unifinyange Bwana, uwepo wako Bwana uwe nami, uwepo wako Bwana uwe na uwepo wako uwe nami, uwepo wako uwe nami Amen. God bless you. Karibu my brother Collins kwa maombi.
Basi tuamini tunapoomba. Ni asante Mungu Baba, tunakuja mbele zako jioni ya leo, tunasema ni asante. Asante Baba kwa sababu umekuwa mwaminifu. Tizama Baba, tumeitisha uwepo wako ukaonekane katika hekalu hili wakati huu. Baba, revival hii ni wewe umetupa Baba. Wacha Jehova itumike jinsi mapenzi yako yanavyotaka Jehova. Ututende mema, utuinue Baba, usituache. Wacha tutembee na wewe, wacha tuimbe na wewe, wacha tusifu na wewe, wacha injili itembee kwa nia yako Jehova. Wewe ni Mungu mwaminifu, umeahidi ya kwamba hutatuacha. Baba, wacha ibada hii na ikabidhi mikononi mwako. Kila neno linaloenda kupita liwe ni neno ambalo litapanda mbegu, mbegu ya matunda ya kulisifu neno la Mungu. Asante Baba mwaminifu, ibada hii mikononi mwako Baba, kila jambo mikononi mwako, na ni kwa Yesu Kristo nimeomba.
Amen. Weza piga tu makofi mazuri kwa Yesu Kristo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama mko tayari kumsifu Bwana. Are you ready? Tuko tayari? Ningependa
Cheza, cheza, cheza. Pokea sifa e Mungu we. Pokea sifa, Simba wa Yuda. Pokea sifa El Shaddai. Pokea sifa Mungu wetu we. Pokea sifa Jehova Jireh. Yesu,
Aende cheze kwa huko. Are you ready? Are you ready? Pandisha hiyo kitu jamani. Kama pigi gita nashuka. Angalia hii jamani. Hiyo kamera iangalie jamani. Are you ready? Twende. Twende. Twende, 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 twende. Zunguka, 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 zunguka. Milishara, milishara jamani, zunguka, zunguka. Twende, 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 twende. Shangwe na vigelegele. Imba, imba, imba. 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 Jamani tuimbe, jamani tuimbe. Vijana waimbe, vijana waimbe. Neno aimbe, neno aimbe, neno aimbe, neno aimbe. Chukua neno, chukua neno, chukua neno, neno aimbe, chukua neno, chukua neno, wacha aibu, wacha aibu, chukua neno, chukua neno, neno acheze, neno acheze, neno acheze, neno acheze, jamani tucheze, jamani tucheze, vijana wacheze, vijana wacheze, vijana wacheze, vijana wacheze, tuna acheze, jamani acheze, chukua jamani, chukua dadi, chukua jamani, jamani tucheze, dadi acheze, dadi acheze, dadi acheze, dadi acheze, Mili acheze, chukua Mili, Mili acheze, Mili acheze, Galani acheze, Galani acheze, jamani tucheze, Galani acheze, Taki acheze, Taki acheze, Taki acheze, Taki acheze, Ongelo acheze, Ongelo acheze, jamani Umetolewa kwa laana jamani. Umetolewa kwa laana jamani. Vitu zote zichukuliwe jamani. Twende. Twende. Mesha kwenda twende. Twende. Cheza, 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 cheza. Neno kuja jamani. Neno jamani jamani. Yule Mungu akikuacha jamani, unatamani kumchezea, hii nafasi haitakuwa jamani. Neno chezea tu Mungu jamani. Acha sio jamani. Twende, twende. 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 Badilisha. Twende. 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 Twende.
Sifa tunapungua nawe uongezeke, na ni katika jina la Yesu Kristo aliye hai nimeomba na hata kuamini. Wapi vigelegele mazuri kwa Yesu? Haleluya! Tunaweza keti, tunaweza keti, tunaweza keti tu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nisaidie tukusalamia wawili watatu ukiwakaribisha katika ibada hii mara nyingine tena. Wakaribishe tu, mwambie karibu katika nyumba ya Bwana, mwambie karibu, mwambie karibu, mwambie umependeza. Hiyo ni ishara ya upendo na umoja katika nyumba hii. Hata kuna baadhi ya wale ambao wanatutazama katika njia online, tunawakaribisha rasmi katika ibada hii. Tunawapenda, tunawaenzi. Wacha Mungu amani wabariki sana. Wapi makofi ya wale ambao wanatutazama kwa online? Makofi mazuri kwao. Amen. Na kuna baadhi ya wale ambao umetenga muda wako kuingia katika ibada hii, makofi mazuri kwa kufika mahali hapa. Amen. Ningependa nimlete sasa mtumishi wa Mungu. Amen. Weka tu vigelegele na makofi tunapomleta. Amen.
Asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Tunapokuwa hivi na furaha na amani na upendo, ni njia mzuri kwa Kristo. Amen. Unapompenda mwenzako anakuwa usiku mahali hapa, hiyo ndio upendo wa Yesu anayedumisha mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuingie katika neno. Ambia mwenzako kaingia katika neno. Mwambie karibu katika hii revival ya leo. Mwambie karibu katika hii revival ya leo, ili tuweze kusikia gani inatoka katika neno la Mwenyezi Mungu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nani amefurahi? Inua mkono. Kila mtu amefurahi. Amen. Hiyo ni shukrani kwa Mwenyezi Mungu. Amekulinda, amekufunika na damu yake, amekuzingira damu yake. Tunashukuru tukisema ni asante. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa pia tunataka tuingie katika mambo ya Mungu kwenye neno lake. Tusikie inasema nini. Bwana asifiwe. Nitazungumzia, Bwana asifiwe. Haleluya. Jinsi ya kumpenda Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Jinsi gani wewe unampenda Bwana? Umejishughulisha na mambo yako mengi, umemsahau Mungu. Unaweka mambo yako yote mbele, hautangulizi Mwenyezi Mungu mbele. Bwana asifiwe. Anauliza nini utamfanyia ili akurudie, akujaze na yale ambayo ulikuwa unayanena, ambayo ulikuwa unatamka katika hili kanisa. Wewe ukiwacha, ukitoka nje katika kanisa hili, unawaza mambo yako tu, haumtangulishi Mungu. Mpaka Mungu anashindwa, huyu mwanangu mbona anitangulishi katika haya yote anayofanya, anajitangulisha mambo yake tu badala ya mimi Mwenyezi Mungu niliyemuumba katika hii dunia. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tutaenda katika kitabu cha Nahum, si Nehemia, Nahum. Bwana asifiwe. Nahum 1:9. Bwana asifiwe. 1:9. Usifungue Nehemia, fungua Nahum. Kwa Kiswahili Nahum, si ndio? Bwana asifiwe. Kwa Kiingereza Nahum, si ndio? Fungua hicho kitabu ili tuweze kujifunza mahali hapo, tuweze kusikia jinsi gani inatuelekeza. Nina msomaji wangu pia hapa mbele ambaye atanisomea nami nitakuwa naendelea vizuri. Karibu msomaji. Msomaji wangu karibu. Kitabu cha Nahum 1:9.
Nasoma kitabu cha Nahum mlango wa kwanza mstari wa 9. Neno linasema,
Karibu.
mnawaza nini juu ya Bwana?
Simama kidogo. Unawaza nini juu ya Bwana? Bwana asifiwe. Unawaza nini juu ya Bwana wewe uliyeko mahali hapa? Vile ulikuwa hiyo wiki mzima ukifanya shughuli zako, ulikuwa unawaza nini juu ya Bwana? Bwana ndiye anayeuliza. Mungu anauliza, ulikuwa unawaza nini hiyo wiki mzima? Ulikuwa unafanya kazi yako, unafanya mambo yako, ulikuwa unamuwaza yeye? Ulikuwa unamtanguliza yeye katika biashara yako, katika masomo yako, katika ujana wako? Anauliza, unawaza nini juu yangu ambaye ni Mungu Mwenyezi? Bwana asifiwe. Haleluya.
Amen.
Anasema usipowaza yeye, usipomwaza.
Ambacho ni nini? Twende.
Yeye atakomesha kabisa, mateso hayatainuka mara ya pili.
Bwana asifiwe. Ukiwaza yeye atakomesha hiyo mateso ambayo ulikuwa unapitia magonjwa, ulikuwa unapitia shida mbalimbali, atakomesha. Ukimwaza yeye, ukiwazua yeye, atakomesha mateso yako ambayo yanakusumbua kila mara. Masomo unasoma huoni, masomo unasoma haiendi, atakomesha hayo mateso ukimuita yeye ama ukimtanguliza Yesu Kristo mwana wa Mungu. Bwana asifiwe. Kwa sababu amekuuliza unawaza nini juu yangu, na wewe umekaa unasema Mungu nisaidie tu katika hii Jumapili. Ikifika wiki inaanza hivi, umesahau Mungu. Hata kumtanguliza Mungu, mtangulize katika hii kazi ninayofanya, nitangulize katika haya masomo ninayosoma, haumtangulizi. Sasa nakwambia unapomtanguliza yeye, ataondoa haya mateso ambayo yanakusumbua, ataondoa haya mateso ambayo yanakufunga, ataondoa haya mateso ambayo wamepanga wale watu, waganga wamepanga ili kukuporomosha, ili uangamie kabisa, ili usionekane mbele za Mwenyezi Mungu. Mungu anasema ukinitangulizia mimi nitaiondoa yote, hautaona kitu chochote kinachokufunga tena. Bwana asifiwe. Bwana Yesu ainuliwe. Kuna mambo matano ambayo yanafanya mwanadamu asiweze kumtanguliza Mungu, yanamsumbua kila mara, yanamwandama kila mara, inamfunga kila mara. Haya mambo matano utayatoa katika kitabu cha Hagai 1:6. Bwana asifiwe. Utasikia vile tunakosa kumtanguliza Mungu kwanza. Ndiye anasema unawaza nini mbele yangu? Unawaza nini kwangu? Ni huyo Mungu ndiye anaye kuuliza unawaza nini? Unawaza nini? Amekaa anaketi pale katika mbinguni pale, anauliza mwanangu anapotea kwa nini? Wewe uwazi mbele ya Mungu, unawaza tu mambo yako, ni mateso yanakukumba kila mara unatembea, unashindwa nifanye nini? Mawazo mengi yamekukumba, unawaza mpenzi wako, unawaza mambo isiyofaa, unawaza mambo stahili, lakini Mungu anasema kwamba niwaze mimi kwanza, uone yale ambayo atakufanyia. Ataondoa yote kisirani yote amewekwa ndani ya maisha yako, ili yote iangamie, ili yote itoweke, ili ubaki msafi ukimtukuza Mungu, na mambo mengi yatazidishwa maradufu ndani ya maisha yako. Karibu katika Hagai 1:6.
Kitabu cha Hagai mlango wa kwanza mstari wa 6.
Hiyo ni kitabu cha Hagai 1:6. Hayo mambo matano ambayo yanataka kuzungumziwa katika hicho kitabu ninatufanya tunakosa kumtanguliza Mungu ili aweze kutuokoa na haya maisha ama haya mambo ambayo tunayapitia. Ni haya yanatoka katika hicho kitabu cha Hagai 1:6. Kabla tuanze na hiyo 1 mpaka hadi 5, ni vizuri asome ndipo tusikie kwanza ndio tuanze kujifunza. Karibu.
Mmepanda mbegu nyingi mkavuna kidogo. Mnakula lakini hamshibi. Mnakunywa lakini hamkujazwa na vinywaji. Mnajivika nguo lakini hapana aonaye moto. Na yeye apataye mshahara apata mshahara ili kuutia katika mfuko uliotoboka.
Uliotoboka toboka.
Bwana wa majeshi asema hivi,
Achia hapo, uliotoboka toboka.
Uliotoboka toboka.
Tutaanza na ya kwanza. Haya ni mambo matano iko kwenye kitabu cha Hagai 1:6. Bwana asifiwe.
Amen.
Tutaanza na ya kwanza ambayo ni gani?
Mmepanda mbegu nyingi kuvuna kidogo.
Mmepanda mbegu mingi mnavuna kidogo. Bwana asifiwe. Inaongelezea kanuni ya kilimo. Wewe unatarajia kupanda punje ya mahindi moja ili upate kuvuna mengi. Bwana asifiwe. Lakini sasa umepanda mengi unavuna machache ama unavuna kidogo. Bwana asifiwe. Bwana anasema unapomtanguliza yeye, yote haya yatatokea katika maisha yako. Utakuwa unalia kila wakati, mateso yatakuwa yanazidi kwako kwa sababu utakuwa unalima, lakini unapolima kupanda hata punje ile moja utakuwa unapata kidogo. Bwana asifiwe. Lakini kwetu katika kilimo huwa tunasema tunapopanda hata kilo moja ya mahindi kuna tunataka tuvune zaidi. Bwana asifiwe. Nataka tuzidishiwe maradufu mengi katika shamba ambalo tumepanda. Bwana asifiwe. Lakini nasema tunapopanda hicho tutavuna kidogo. Bwana asifiwe. Kwa sababu gani? Hatujamtanguliza Mungu. Unawaza nini mbele ya Mungu? Unawaza nini katika Bwana? Bwana asifiwe. Umemwacha Bwana, unawaza mambo yako. Umemwacha Mungu, unawaza yale ambayo ulikuwa unapitia kitambo pale zamani. Sasa ndio unawaza. Lakini Mungu anasema unawaza nini juu yangu? Unapowaza juu yangu nitasimama na wewe. Hata Punje moja italeta mazao mengi katika ile shamba. Bwana asifiwe. Lakini wewe umepanda mengi, unavuna machache.
Amen.
Umechukua gunia zaidi ya 100 umeenda kupanda katika ile shamba, lakini siku ya mazao au siku ya kuvuna unavuna machache. Bwana asifiwe. Kwa nini?
Amen.
Kwa sababu gani? Unawaza nini juu ya Mungu? Unawaza nini juu ya Bwana Yesu Kristo? Yeye anangoja utamke, anangoja uwaze yeye, uwazue yeye katika maisha yako, ili azuie haya mateso ambayo waganga wanasimama ili kuangamiza, ili wasione ukiendelea mbele, ili wasione ukisoma nyinyi vijana, ili ati uharibikiwe katika hali uliyoko. Hapana, Mungu anasema unawaza nini? Unaponiwazia mimi, nitasimama na wewe. Haya yote yatapotea, haya yote yataisha katika uwezo wa Bwana. Bwana asifiwe. Ndiye anauliza unawaza nini katika Bwana? Unawaza nini juu ya Bwana? Ndiye yeye anauliza. Anaingia pale akiuliza, mwanangu, nini mbaya? Unawaza nini? Wewe umekaa unawaza mambo mengi. Unawaza vile ulikuwa katika disco kule, unawaza katika kilabu ambayo ulikuwa umeenda kutembelea, unawaza mpenzi wako yule ambao uliachana naye aliyekuwaza ukaingia katika mambo ya kuwazua, ndio unawaza. Lakini Mungu ndiye anasimama anakuuliza, wewe kijana yangu ambaye nilikuumba na kukupea nguvu ili unitumie katika hii dunia, watambue mimi niko. Ndiye ananiuliza katika hekalu hili, anauliza wewe kijana, wewe dada, wewe ndugu, unawaza nini juu ya Bwana? Bwana asifiwe. Unapowaza juu ya Mungu, unapowaza juu ya Mwenyezi Mungu, atasimama nawe katika mateso yoyote ile, katika masomo yako ambayo unayafanya, katika kazi unayoifanya, atasimama nawe. Bwana asifiwe. Atasimama na wewe. Anangoja tu uwaze yeye aingilie kati ili asimame na maisha yako. Bwana asifiwe. Anapoingilia kati utavuna mazao mengi. Unapopanda punje moja utavuna zaidi ya hayo ambayo ulikuwa unavuna. Bwana asifiwe. Bora uwaze nani? Mwenyezi Mungu katika maisha yako. Twende ya pili.
Mnakula lakini hamshibi.
Bwana asifiwe. Unakula ushibi. Bwana asifiwe. Wewe kila kitu unakimbilia tu kazi. Ukija kanisani unasema nachelewa kazini, nachelewa kwenda kutafuta matumizi yangu ya kila siku. Na mwenye anataka umtangulie ndio huyu Mungu. Lakini wewe ndio huyu. Unakula ushibi. Unaenda kufanya kazi, unafanya kazi mara mbili, unachukua hii, wacha nifanye jaribu hii. Inakataa, unasema wacha nifanye hii. Unachukua kazi zaidi ya 5, ati ilete matumaini ndani ya maisha yako. Hamna. Umechukua unasema wacha nijaribu M-Pesa, wacha nijaribu kuuza mkaa. Hamna, hupati. Kwa sababu gani? Mwache Mungu. Haushibi. Utafanya biashara mingi, utakopa, utakopesha ili ulipe hii deni. Huyu akija kukudai, unasema wacha nikimbie kwa huyu nimkope ili nilipe hii. Tena yule mwingine akija anasema nilipe deni langu, utaenda tena kwa huyu mwingine, unamwambia nikopeshe nilipe huyu. Unaona vile nini? Utakopa, utakopa, na mwisho utaanza kulia, na mwisho mateso yatakukumba, na mwisho utabaki hohehahe. Bwana asifiwe. Hataki hivyo kijana ambaye unamtambua Kristo, zama kwa Kristo upate mazuri, ufanikishe Mungu, uwaze mambo ya Mungu ndani yako, umtangulize Mwenyezi Mungu ili asimame na wewe, ili asimame na upendo ulio wako ndani yake. Unapomwazua Yesu, upendo unazidi ndani yako. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini usipomwaza utakula ushibi, utakula unabaki tu hapo ushibi, kwa sababu utakuwa unatafuta haupati. Unang'ang'ana asubuhi, mchana, jioni, umetafuta, hakuna kulala usiku, unaenda kutafuta kazi, unatafuta pesa, unafukuzana na pesa. Hakuna, hautapata. Hautapata hata ufanye nini. Utabaki tu kulia. Unasema na wengine wanaendeleaje? Utapotea uingie katika mambo ambayo sio stahili. Bwana asifiwe. Utaona hapa imenishinda. Kwa sababu gani? Hauwazi Mungu. Unakuja kanisani, ukimaliza umetoka. Mambo ya Mungu yanasaulika katika haya madhabahu. Wewe unaenda kule unafanya mambo yako bila kumtanguliza Mungu. Shida ikitokea unasema Mungu amekusahau. Lakini Mungu anasema unawaza nini? Yeye hakuna siku atakusahau hata kidogo. Bwana asifiwe. Wewe kijana, dada yangu, ndugu yangu, hakuna siku Mungu atakusahau. Anauliza tu swali, unawaza nini juu yangu? Ambaye ni Mungu anayekupenda, anayekuongoza kila jambo. Maadui wakikuja kukuandama, anakuepusha nao.
Mateso mengi yanayokumba nafsi yako anakuepusha nao. Lakini siku anauliza unawaza nini, unashindwa na kujibu. Bwana asifiwe. Tubadilike ili tunapowaza na Mungu tumtangulize yeye, ndio tuingie katika zile project zetu ambazo tunataka kufanya. Bwana asifiwe. Unaona dada mmoja akija hapa kuomba, lazima mtangulize Mungu. Anapotoka hapa mambo yake yanaenda vizuri, si ndio? Inapoenda vizuri anashukuru. Bwana asifiwe. Ndio Mungu anapenda unapomtanguliza yeye, kila kitu kienende vile unataka, si vile shetani anataka, vile Mungu anataka, kwa sababu umewaza Mungu na atafanya vile anataka. Na vile unapowaza Mungu atazidi kuwa pamoja nawe, hata yale ambayo hauombi atazidi kufanikisha itimie. Mpaka utashangaa, hii sijaomba amenipa, hii sijatamka amenipa. Kwa sababu gani? Umewaza yeye, Mwenyezi Mungu aliye hai, anayekutambua, anayefanikisha mambo makuu. Huyo ambaye umemwaza anafanikisha. Bwana asifiwe. Twende ya tatu.
Mnakula lakini hamshibi, mnakunywa lakini hamtosheki, mnavaa nguo lakini hamsikii joto.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Nilikuwa nataka ya tatu. Soma ya tatu.
Mnapata mishahara lakini inatoweka kama imewekwa kwenye mifuko iliyotoboka toboka.
Bwana asifiwe. Najua msomaji wangu ameenda mbio sana kidogo. Bwana asifiwe. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hey, msomaji rudi kidogo tu.
Mnapata mishahara lakini inatoweka kama imewekwa kwenye mifuko iliyotoboka toboka.
Hiyo ni ya mwisho. Ya tatu.
Mnavaa nguo lakini hamsikii joto.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Najua unaruka hiyo koma kidogo, unaruka kiputulio. Bwana asifiwe.
Mnakula lakini hamshibi, mnakunywa lakini hamjazwi na vinywaji.
Haleluya.
Mnajivika nguo lakini hapati aonaye joto.
Bwana asifiwe.
Na yeye apataye mshahara. Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Lakini hamkujazwa na vinywaji.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Mwenye kutujaza, mwenye kututuliza kiu ni Yesu Kristo ambaye ni mwana wa Mungu. Bwana asifiwe. Tunapomkataa hatutashibishwa, si ndio? Hatutafanya nini? Hatutashibishwa. Kwa sababu umemkataa, wewe unaendelea kuwaza yale ambayo unawaza. Lakini hapa swali bado linaulizwa, unawaza nini juu ya Bwana? Bwana asifiwe. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Haya yote mambo matano haya yatakupata. Usipomwaza Mungu ndani yako yatakutesa. Yatakufanya mpaka uzidi kuwaza na kuwazua, useme mimi Mungu hanipendi, Mungu hanitaki, Mungu hanijui. Ndio unakuja kanisani. Utakuja tu kanisani kama tu hiyo kebe ya kwenda inayopiga kelele, kebe mtupu unapiga kelele. Unakuja lakini haujui chochote kile ambacho unataka kufanikiwe ndani ya maisha yako. Kwa sababu yale ambayo unataka ufae kuwaza ni Mungu tu aliyekuumba. Sasa ndio yeye anasema unaponiwaza mimi nitakunywesha, nitakushibisha. Lakini wewe umeweka kimbilio lako katika pesa. Pesa ndio umeweka namba moja, na mwenye hizo pesa ni Mungu ambaye anasema unawaza nini mbele zangu? Anasema usiponiwaza, haya yote matano yatakupata, yatakukumba, yatakufanya useme tu kila siku mimi sina pesa. Bwana asifiwe. Na mwenye pesa ndiye anauliza unawaza nini juu yangu? Anauliza unawaza nini? Mimi ndio napeana. Unawaza nini? Ukiniacha utateseka kila siku ukisema sina pesa. Tunataka tujenge kanisa, letako simiti ngapi? Sina pesa. Itaendelea tu mpaka kubandika jina hilo ambalo linaitwa sina pesa. Lakini Mungu ndio anakuuliza unawaza nini? Unawaza nini? Kijana yangu unawaza nini? Ndugu yangu unawaza nini? Dada yangu unawaza nini? Wewe mtumishi wa Mungu uliye mahali hapo unawaza nini katika mambo ya Mungu? Unapowaza yale ambayo Mungu hapendi, hautamuona hapo. Bwana asifiwe. Hautamuona hata ikae aje, mpaka uzidi kurudi nyuma na kumwaza Mungu ambaye ni Bwana Yesu Kristo anayetupenda. Unapowaza na kuwazua, yeye tu ndiye atajibu mambo yako, atajibu haja za mioyo yako, atajibu haja ya moyo wako unayoomba mahali hapo, kunyenyekea katika Ukristo.
Atajibu. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kulikuwa na nini mtu mmoja alikuwa mfanyabiashara mkubwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Kulikuwa na mtu mmoja alikuwa anafanya biashara ya migodi. Alikuwa anachimba migodi. Alikuwa anafanya, kulikuwa mtu mmoja omba omba. Bwana asifiwe. Wale ambao wanajua omba omba, anaweza kukaa mahali popote akiomba, nisaidie hiki, nisaidie nipunguze njaa, nipunguze kiu. Alikuwa mahali pale. Na hapo mahali alikuwa anakaa, yule mfanyabiashara mmoja mkubwa alikuwa anapita hapo mahali alikuwa anakaa, akienda katika biashara yake ya migodi, ya kuchimba migodi mahali pale. Kila mara akipita pale anamuona yule omba omba ako pale. Na yule omba omba hata akipita wanampatia kile ambacho wanakuwa ni vile umezoea. Chukua hiyo, chukua hiyo, utibu njaa yako, uache kutusumbua hapa. Bwana asifiwe. Haujui nini kilimpata. Bwana asifiwe.
Amen.
Wewe unaongea tu, chukua hiyo, uache kutusumbua. Kila siku unaomba omba hapa. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini yule mfanyabiashara alipopita pale, moyo ulimsuta. Moyo ulimsuta sana. Kila mara anaona yule kijana anaomba omba. Anaomba omba, anauliza Mungu, kwa nini huyu anaomba? Anajiuliza moyo, hatamki, anaujiuliza ndani ya moyo. Maombi ambayo unaomba pole pole katika moyo. Lakini huyu mfanyabiashara mkubwa aliyefanya kazi ya migodi anajiuliza ndani ya moyo wangu, moyo wake, huyu muombaomba nini kilimkuta mpaka akawa anaomba hivi? Hapati majibu, hapati majibu hata kidogo. Lakini akaambia Mungu, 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 nakuomba, nakuomba, naweka nadhiri. Naweka nadhiri, ukinizidishia katika haya magodi ambayo ninayochimba mahali hapa, ninapokuwa unaponizidia hapo, unaponifungulia nipate zaidi hayo ama maradufu kwa katika hicho ninachochimba, nitafanya huyu muombaomba awe mheshimiwa. Bwana asifiwe. Bwana Yesu atukuzwe. Ukinitoa, ukinifanya, ukinibariki, nitafanya huyu ombaomba awe mheshimiwa. Wamuite mheshimiwa. Sasa wanaita ombaomba. Wanamuita mfukara, wanamuita mteseni, mtu anaomba hana chochote. Lakini utajiri ama huyu mfanyabiashara anasema, siku utaniinua nipate zaidi ya haya yote ninayofanya katika haya magoti, Mungu nakuomba, nimeweka nadhiri. Vile umezoea kuweka nadhiri. Bwana asifiwe.
Amen.
Nadhiri si ya kuchezea ndugu yangu, dada yangu. Si vile unafikiria ati nadhiri ni kucheza tu, tunacheza disco huko. Hapana, nadhiri ina nguvu. Inaweza kukucheza mpaka ushindwe la kusema. Huyu mfanyabiashara mkubwa akasema hivyo, nitafanya huyu kijana aitwe mheshimiwa, awache kuombaomba. Awe mheshimiwa anayetembea na gari lake nzuri, anayekuwa na biashara yake kubwa, anayekuwa mtu ameandika watu pale. Ndio yule tajiri anasema, akaweka nadhiri na Mungu, akaweka nadhiri na Mungu katika yale aliyotamka pale, akanena haki na ukweli pale. Mbingu ikashikilia na kujibu haraka sana, hata kabla bado haijatendeka hapa aliyoko. Bwana asifiwe. Vile alinena na kuomba katika uchungu wake wote, katika kweli kwa sababu ya huyu jamaa ama yule ombaomba, alikuwa na uchungu akiomba kabisa, akisema haki Mungu, ukiniweka tu nipate hayo zaidi, huyu lazima nimfanye mheshimiwa. Na ukweli Mungu akajibu kule. Bwana asifiwe. Mungu akajibu kule. Yule tajiri akaenda akaona kweli vile aliomba ndio Mungu amejibu. Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu amejibu haki. Ile ameomba, ile nadhiri ameweka, yamefanikiwa tena. Yamefanyika kwa ukweli pale. Yamefanyikiwa maisha yake kuchangamuka na kufurahi kabisa katika yale ambayo alikuwa anayaomba kuhusu kijana. Unajua mtu unaweza kumdharau, lakini huyu mtu ndio mlango wako. Huyu ndio ufunguo wako. Ndio nasema usidharau mtu. Sisi wote ni watoto wa Mwenyezi Mungu. Usidharau mtu yeyote. Sisi katika machoni pa Mungu tuko sawa. Bwana asifiwe. Usione kuwa wewe uko juu na wewe uko chini. Hapana, sisi katika machoni pa Mungu tuko sawa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Yule akajibiwa.
Amen.
Yule mchimba migodi akajibiwa. Akapata mawe ya dhahabu pale. Zaidi akajaza mifuko zake pale. Akasema Mungu ni asante. Mungu ni asante kunipa haya niliyoomba. Niliyoomba ukajibu. Lakini Roho wa Mungu akamjia ule mfanyabiashara mkubwa, ikamjia Akasema kuna nadhiri uliweka. Ilimsumbua sana. Hata tajiri alikuwa amesahau. Wengi wetu tunasahau. Tumesema tutapeleka kiti kanisani na hiyo nimeweka nadhiri. Lakini Roho wa Mungu anakumbusha ule tajiri, kuna siku ulisema ukifanikiwa pap, huyo kijana ambaye anaomba utamfanya mheshimiwa, utamfanya aitwe mtu, utamfanya aitwe anayestahili mbele za machoni pa watu. Bwana asifiwe.
Amen.
Roho akamkujia, akamsumbua, akamsuta kila mara. Namwambia uliweka nadhiri, na ile nadhiri lazima utimize. Ilikuwa kubwa, ulilia kwa uchungu. Sasa hivi umeingia na furaha, umeingia na furaha tele katika maisha yako, unafurahi. Lakini yule ambaye uliweka nadhiri, mbona ukumbuki? Mbona ukumbuki? Mbona ukumbuki? Bwana asifiwe.
Amen.
Akamweleza, akamwambia, kumbuka, kumbuka kabla haijatokea mateso kama haya ambayo yako mambo matano, kama haijatokea mateso haya ambayo yako katika kitabu cha Hagai 1:6-9. Mateso haya ni Mungu ndiye anazuia. Mungu ndiye anaepusha haya mateso. Bora uwaze juu yake. Unawaza nini juu ya Bwana? Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe. Yule tajiri akasikia ile wito wa Roho Mtakatifu, akasema ni kweli, alikuwa nimesahau.
Amen.
Alikuwa mzuri pia kuelewa na kutimiza jinsi Mungu atakavyo. Akasema kweli niliweka nadhiri, na haya yote nimesikia sauti ya Roho Mtakatifu akinisuta kila mara katika moyo wangu. Sitawahi kosa kwenda kwa huyo. Na kabla aende katika ule ombaomba, kabla aende, Roho Mwenyezi Mungu anamuongoza tena. Anasema ukienda mahali pale pale, kabla ufike katika huyo ombaomba, kitu ambacho nitakwambia utaenda pale na uende na hii masharti haya. Wewe ambao unatafuta Mungu, tafuta kwa bidii. Bwana asifiwe.
Amen.
Tafuta kwa bidii. Okoka kwa kweli. Bwana asifiwe. Okoka sana. Hujui nini Mungu anayekuwazia. Mungu anakuwazia mema lakini haujui. Bwana asifiwe.
Amen.
Ule tajiri akaenda pale katika ule ombaomba, akampata. Akampata na kula korosho ile ambayo amempea akipita tu. Alikuwa anakula kienda. Yule ombaomba akasema, "Hey, rafiki nisaidie, nina njaa. Saidia hizo korosho ambazo nakula nile pia mimi nile. Tafadhali naumia njaa. Ninasikia hata kizunguzungu kwenye kichwa, nasikia mbaya." Yule aliyekuwa anapita akampa hizo korosho. Vile alikuwa anazikula hivi, huyu tajiri sasa akamfikia. Huyu ambaye Mungu amemfungulia katika ile nadhiri ambaye aliyoweka, akamfikia pale. Akamfikia pale akamwambia yule omba omba, tafadhali nakuomba omba omba, unipe tu punje chache katika hizo korosho nami nitulize kiu, si njaa, kiu. Bwana asifiwe. Huyo tajiri ananena katika yule omba omba pale. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tajiri akarudia tena. Akamwambia yule omba omba, tafadhali, tafadhali naomba nisaidie korosho chache, punje za korosho, hata angalau pia mimi nami nipunguze kiu, si njaa. Bwana asifiwe. Ile omba omba akamwangalia akasema, wale wewe mdozi, unataka nini bwana? Umekuja kuninyang'anya chakula changu ambaye nimeomba mtu anayekuwa anapita mahali hapa. Sasa unataka kuchukua? Wewe una pesa, uko na magari, mbona unakuja kwa hiki kichache ambacho nimeomba? Na mimi ni omba omba, maisha yangu ni omba omba, sina mbele sina nyuma. Unakuja kuniomba hizi korosho, nikupe na mimi nibaki na nini? Nibaki nikihangaika. Wewe acha mchezo bwana. Ndio umezoea. Sema. Wewe mdozi, ina gari yako, acha kutupigia pesa tutanunua. Bwana asifiwe. Bwana Yesu atukuzwe. Mwenye kupeana ni Mungu. Ukiwaza juu yake atakupa. Haleluya. Ukiwaza juu yake atakupa. Anakuambia usitamani mali ya mtu. Tamani neno la Mungu liwe ndani yako. Tamani jina la Yesu Kristo liwe ndani ya akili yako, ili uwaze na kuwazua Mungu Mwenyezi. Bwana asifiwe.
Amen.
Haya yote atakuzidishia tu. Atakuzidishia hata iwe nini, hata ifanyike nini. Yeye ndiye Mungu wa mbingu na nchi. Hakuna mwingine anayelinganishwa na yeye. Yeye ndiye kusema. Akisema amesema. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini tunakuomba wewe ndugu yangu, dada yangu, ongoja, ongoja wakati wa Mungu anapojibu. Usiharakishe maneno. Mungu anajua akikupa kwa haraka yako, kuna mahali utamesi, kuna mahali utaenda sio sawa. Sasa anakuandaa ili ukuwe strong. Anapokupa unaweza kumaintain hiyo kitu ambayo amekupa. Bwana asifiwe. Kwa sababu hakuna haja ya kukupe gari na mafuta hautawezewa. Hakuna haja ya kukupe ghorofa Na bado hajakuandaa. Bwana asifiwe. Usitamani mali ya mtu. Tamani neno la Mungu liwe ndani yako. Tamani jina la Mwenyezi Mungu likaikuwe ndani ya akili yako. Unapowaza waze yeye kwanza, unapowazua wazue yeye. Bwana asifiwe. Bwana Yesu atukuzwe. Yule ombaomba akamfukuza yule jamaa. Akamwambia, bwana, acha mchezo. Uache mchezo, uko na magari, uko na wewe ni tajiri mkubwa hapa. Unaniambia nikupe korosho mimi ombaomba? Yule akasema, asante. Yule mdozi ama tajiri ama yule mfanyabiashara mkubwa akamwambia yule ombaomba, asante, nimesikia. Nimesikia vile umesema. Lakini kabla niondoke, kuna kitu nataka nikueleze ndio niondoke. Kuna kitu nataka nikueleze kwanza ndio niondoke katika maeneo haya ambayo umekaa, ambayo umeketi kiomba. Kabla niondoke nataka nikueleze kwanza. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Akaniambia Mungu alinenea mimi kwanza. Na kabla nene na Mungu niliweka nadhiri. Nikasema hii nadhiri ambayo ninaweka naweka juu ya huyu omba omba. Ninapofanikiwa, ninapozidishiwa, ninapopata haya yote ninayotamka, ninayoomba, huyo omba omba nitamfanya mheshimiwa. Anamueleza sasa huyo omba omba. Anamueleza sasa kabla aondoke vile ule omba omba amesema nenda, sitaki kuona uko nazo na wenye uko nazo wanatudharau. Akasema haina kitu, nitakueleza ndio niondoke mahali hapa. Akaanza kumueleza. Akamwambia kabla niondoke ni vizuri kueleza usikie. Akasema hamna shida, nieleze, lakini korosho sikupi. Sikupi hata punje hata moja, hata mbili, hata tano. Sikupi. Uelewa, ongea. Poteza nguvu zako kwa kuongea na mimi. Lakini mimi korosho sikupi hata kidogo, hata fanya nini? Yule akasema asante. Akaanza kumueleza, akamwambia kabla ni kweli nikienda kule nilikuona kabla. Nilikuona, nilikuwa napita na kuona hapa. Si ati nilikuwa sikuoni. Wewe najua ulinichukulia vingine, lakini nilikuwa napita nikikuona hapo. Nikasema siku Mungu akinibariki. Vile wewe umezoea kusema. Mungu akinibariki na hii kazi. Mungu akinibariki na hii pikipiki. Mungu akinibariki na mke mzuri ama mke mwema ama mchumba anaofaa katika maisha yangu, sitawacha kumtumikia maishani mwangu wote. Na Mungu anaangalia tu kweli. Anaichukua maneno unatamka, anaichukua. Anaichukua katika kina kabisa. Yenye unanena. Mungu ukinipa mchumba mzuri sitakusahau. Mungu ukinipa nyumba nzuri sitakusahau. Mungu ukinipa kazi, ukinifanya katika masomo niwe mshindi, nifanikishe masomo yangu vizuri, sitakuacha Mungu. Nitakutumia siku zote za maisha. Lakini Mungu anakuangalia, mwanangu, sema ukweli. Sasa huyo baba akamwambia yule jamaa, endelea na kusikiza. Yule jamaa akasema, niliweka nadhiri juu yako, ninapofanikiwa kupata hizi mawe za dhahabu, nitakufanya uwe tajiri, nitakufanya uwe mfanyabiashara mkubwa, nitakufanya uwe mkuu wa watu wote hawa. Yule omba akabaki domo wazi. Bwana asifiwe. Akashangaa. Kabla ya shangaa, yule akamwambia, hata mimi si, ule mfanyabiashara mkubwa akamwambia ule ombaomba, hata mimi sina haja na hiyo korosho. Lakini Roho wa Mungu alinielekeza ili niende katika hizi kanuni. Hata wewe unapokuja kanisani, kabla hujaomba Mungu atajua nini unataka. Tayari ashajua, lakini anataka utamke. Anataka uombe ndiye ajibu. Bwana asifiwe. Sasa unakuja kanisani hujatamka, hujaomba, unasema Mungu umenisahau. Mungu hajakusahau, anakujua. Anakujua hata kama ulikuwa tumboni, anakujua mpaka leo hii, anakujua. Anaendelea kuzidi kukujua. Kisha anangoja, unawaza nini juu ya Bwana? Bwana asifiwe. Omba kile ambacho unataka ndani ya maisha mwako. Omba na moyo wako wote ili Mungu atimize, Mungu atende, Mungu afanikishe katika maisha yako. Bila kuomba Mungu atanyamaza, na najua kitu ambacho nataka, lakini uombe. Wewe sida kidogo, Mungu nipe gari, Mungu nipe mke, Mungu nipe watoto. Bwana asifiwe. Enda kwa utaratibu, kwa utaratibu, kazi kwanza, kufanya kazi. Oa, maliza kuoa, vitu vingine, enda kwa utaratibu hivyo. Na ukiwa unatanguliza Mungu, si ndio? Lakini sasa wewe bado uko shuleni, unaambia Mungu nipe mke. Bwana asifiwe.
Amen.
Ngali shuleni, soma, soma, soma. Andaa maisha yako katika Masomo, Mungu atakutetea. Usiseme tunasoma ati kazi hakuna. Soma, soma, masomo ni mzuri. Itakupa ufahamu ya kufanya kile ambacho kinachostahili. Lakini wewe unasoma, unasema tumesoma hata kazi hatuoni. Ni kama ulienda kusoma shuleni ati kusomea kazi. Hamna hiyo. Soma uwe na akili na ufahamu ya kutenda kazi inayostahili. Bwana asifiwe. Siku moja Mungu atakuja mtu wa kufanya katika hiyo idara yako ambayo umesomea. Sasa wewe unasoma, unasema nimesoma kazi hamna. Nimeona wengi wamesoma sijaona kufanikiwa kazi. Usiingie maisha ya mtu, Mungu anamjua. Wewe angalia maisha yako kwanza. Angalia maisha yako, usiangalie yule yule. Sasa yule tajiri ndiye alikuja kwa huyo, akamwambia ni hivi ndivyo Mungu alivyonielekeza nikuambie hivyo. Yule akabaki hivyo mlango mdomo wazi. Akasema Bwana, Bwana, shika hizi korosho hata kula zote. Yule mheshimiwa akasema saa hii ndio umekumbuka? Ilikuwa kabla. Ilikuwa kabla. Mungu alikuja kabla. Saa hii unasema tunalipa korosho, nimekuomba wakati wake. Mtihani nyingi tunapitia, tunapewa mitihani, tunazipuuzia. Tunazipuuzia. Unaona mtihani mwingine umeletewa kiepesi. Unasema hiki sasa ni nini? Hii wenye hali ya chini wafanye. Na hii mtihani ndogo umepewa ni kukuvukisha katika ngazi ya juu. Lakini sasa unaona huyu muombaomba vile anasema, Saidi amefunguka. Saidi amefunguka. Vile wewe unakaanga hapa, wanafunza, wanakuelekeza, unasema mtumishi, maliza haraka, nataka kwenda kutafuta pesa, nataka kwenda kutafuta mchumba wangu ameningoja, ashanitumia SMS. Umechat naye ukiwa kanisani, unaongea naye ukiwa kanisani, mambo ya Mungu hayapati, mambo ya Mungu inakupita. Sasa angalia. Angalia huyo ombaomba sasa anazunduka sasa na usingizi. Ndio vile Waswahili wanasema alalaye usimwamshe, ukimwamsha utalala wewe. Si ndio? Amen? Huyo ombaomba akasema, shika hizi korosho zote, unifanye vile ulikuwa unasema nilifanye. Saa hii anazunguka usingizi. Akamkole ule mtajiri mfanyabiashara mkubwa akasema, hamna, ilikuwa kabla, ilikuwa kabla. Kabla. Alisema nikikuja kwako nikuombe hizi korosho nipe 5, nikutolee mawe 5 nikupe. Hizo mawe za dhahabu nikupe. Ukinipa 4 nitoe hizo mawe 4 nikupe. Ukinipa tatu, ukinipa tatu katika hizo korosho ambazo ulikuwa unakula, nitoe hizo mawe 3 nikupe, mawe za dhahabu nikupe. Ukinipa mbili, mbili, mbili nikupe hizo mawe 2 ndio upokee. Lakini ukinipa moja, nitoe hiyo mawe ya dhahabu moja moja hivi nikupe wewe, kwa sababu umenipa korosho moja. Lakini wewe hujanipa chochote. Wacha nikurudie kwa pale kwa chochote vile nasema. Hizo nimeongelea 1 mpaka 5 ama 5 mpaka 1. Lakini sasa wacha turudi kwa kama usiponipa. Bwana asifiwe. Bwana atukuzwe. Akamwambia sasa turudi kwa ile ambayo nataka nikwambie. Anasema usiponipa chochote, usiponipa hata moja ama isiyo mikononi mwangu yeyote ile, nitoke polepole, nitembee kwa miguu yangu polepole nikikuacha vile ulivyo. Akienda, akitembea, akikuacha vile ulivyo. Na kweli yule akafanya hivi, akaenda, akaenda. Yule akabaki pale analia, akasema sikujua, sikujua. Hamna, ulikuwa kabla. Chomoka ameenda. Bahati mara moja tunasemanga na bahati ya Mungu pia inakuja hivyo. Bwana asifiwe. Yule alikuwa anawaza vile alivyo. Alikuwa anawaza vile anakaa. Anasema hawezi, hata mtu hawezi kumtoa mahali pale. Alikuwa sasa hiyo maisha, hata frequency yake ilikuwa ishikamani na yule mfanyabiashara mkubwa. Na ilikuwa hiyo amani. Sababu alikuwa naye katika moyoni mwake peke yake. Hata hii nadhiri alikuwa anaweka alikuwa peke yake. Katika moyo wake. Alikuwa anaitoa. Hata huyu mwamba alikuwa hajui chochote kuhusu hiyo. Lakini yule tajiri akasema, naponifanya hivi lazima huyu nimbadilishe. Lakini wakampea kanuni zile za Mungu za kumuelekeza ili anapofika kwa yule afanye hivyo, aseme hivyo na atoke hivyo. Na akatimiza hizo kanuni zote za Mwenyezi Mungu aliye hai. Akatimiza. Na akatoka pole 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 akitembea akienenda kabisa, akipotea yule akimwekea macho hadi akapotea Katika macho yake pale. Yule akabaki akasema, Mungu, nimefanya nini? Nimetamka nini? Nimenena nini? Hamna, ilikuwa kabla. Ilikuwa kabla, hati ilikuja umekataa. Lakini request yake haikuwa pamoja na yule mfanya biashara mkubwa magoti. Bwana asifiwe. Bwana Yesu atukuzwe. Sisi ni wanadamu na Mungu anatupenda. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Unapompenda Mungu atafanya chochote kile ambacho kinafaa katika maisha yako. Na anapokawia kujibu, usiende kinyume na neno lake. Enda sawasawa na neno lake. Usiende kinyume na neno lake, enda sawasawa. Hata waseme, hata ongee, hata fanye nini. Aliyekuumba ni Mungu. Anajua maisha yako ni Mungu. Mbona anaambia mtu mwenye hajui maisha yako? Kuja lilie, piga magoti, omba, tamka mahali hapa. Haya madhabahu yako hapa ya kukubariki. Mungu ameachilia mtumishi wake mahali hapa ili akuelekeze. Na unapoomba anafanikisha mambo yake ndani ya maisha yako. Bwana asifiwe. Lakini wewe uombi, nakuja tu kama ule mtu wa korosho pale. Akabaki akalia. Fungua moyo wako. Mahali uliguswa, mahali ulikosea, rudia Mungu. Mungu ni mwenye msamaha. Anasamehe, anasamehe, anasamehe. Tunapoendelea hii worship, rudi kwa Mwenyezi Mungu. Tamka jambo, kurudie maisha yako ni mwako. Ili afanikishe hili jambo kutembea katika moyo wako. Ili uwezeshe makuu ndani yako. Ulikuwa unapitia kilio, ulikuwa unapitia machungu, unashindwa unapeleka kwa nani? Mungu anangoja utamke, anangoja urudi kwake ili akukumbatie tena, akukumbatie tena, ajibu haja hiyo ya moyo wako ambayo ilikuwa imeshindikana. Lakini ukinaporudi umtangulize Mungu katika yale mawazo,
Bwana Yesu, hakuna mwingine kama wewe. Jinsi ambavyo watu wako wanakulilia, wakumbuke Bwana, usinyamaze, usichoke, usichoke, usichoke. Ambia Bwana, ninakushukuru kwa mambo ya ajabu ambazo umeweza kutenda ndani ya maisha yangu, kwa mambo makubwa ambazo umeweza kutenda. Hakuna mwingine kama wewe. Wapi Lord? There is none like you, Jesus. Tunakupa sifa zote. Unapowagusa wengine jioni hii ya leo, unapowainua wengine, tukumbuke Bwana, tukumbuke Bwana, tukumbuke Bwana. There is none like you, Jesus. You are worthy, Lord. Asante, asante Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru Ebeneza, umeweza kuwa mwaminifu, umeweza kutuongoza jinsi ambavyo kipindi cha unenaji kimepita, kimeweza kuwa cha baraka katika maisha yetu Bwana. Tunakushukuru jinsi ambavyo umemtumia mtumishi wako ili kuweza kumbariki. Nyosha mkono wa baraka juu ya maisha yake, familia yake nzima. Bariki Baba, pokea heshima zote na utukufu. Jinsi ambavyo vijana wamekusanyika mahali hapa ili kuinua jina lako, wakumbuke Bwana, wainue Bwana. Kuna baadhi ya wengine wanajiandaa kuingia kazini siku ya kesho. Nyosha mkono wa baraka juu ya maisha ya Bwana, fungua njia pasipo na njia. Jinsi ambavyo wamekulilia Bwana, wasikie Bwana, wasikie Bwana, wasikie Bwana. Hata mfalme, huduma hii tunaikabidhi mikononi mwako Baba Askofu, pastors wote, viongozi wote wa kanisa hili tunakabidhi mikononi mwako, tunawafunika na damu ya Yesu Kristo. Jinsi ambavyo wamejitolea kwa minajili ya huduma hii, hawalali, wanaombea huduma hii. Wabariki Bwana, wainue Bwana, hata vijana hawa, youths hawa tunawakabidhi mikononi mwako, walinde usiku na mchana, nyosha waonyeshe mvua ya baraka katika maisha yao. Uinuliwe Bwana na upewe sifa. Kuna baadhi ya wale ambao wanatutazama wakiwa online, unatuambia kwamba uponyaji wa Yesu Kristo hauzuiwi na distance. Yeyote ambaye anapitia magonjwa, anapitia mahangaiko na mateso, maroho ambayo zimeinuka kinyume na maisha yake ziondolewe katika jina la Yesu Kristo. Maroho za majali za kuinuka, roho za mitego barabarani, tunavunja zote na tunazibomoa katika jina la Yesu Kristo. Ndoto mbaya usiku wa manane, unalishwa nyama usiku, unafukuzwa na nyoka, hizo ndoto mbaya tunavunja zote na tunazikashifu na tunaziharibu kwa damu ya Yesu Kristo, na nikapate kushindwa. Pokea heshima zote na utukufu. Tunapotea na uonekane, tunapungua na ongezeke Bwana, tamalaki zaidi na zaidi, uinuliwe na upewe sifa na Yesu Kristo tumeomba na atakuamini. Amen. Wapi makofi mazuri ya Yesu Kristo? Amen. Tunaweza keti kwa dakika chache tu, alafu tutakuwa tunamaliza. Bwana Yesu asifiwe. Natumai tumebarikiwa wote. Amen. Tusichoke. Ukisikia revival iko, kuja. Kuna mambo mazuri hapa. Amen. Kuna nguvu katika maombi. Amen. Tusiwe tu tuna dance doze doze, ikifika time ya maombi tupige prayers. My sisters, my brother, hakuna mahali tunaelekea. Amen. Wacha tuweke maombi kipaumbele. Amen. Kilichopatikana kwa maombi kinatuzwa na maombi. Amen. Wakati ambapo Esther alikuwa anataka kwenda kuonana na mfalme Asuero. Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa wamepanga kuangamiza wana wa Wayahudi. Aliambia wenzake, mwende mfunge kwa siku 3 ndiposa niende. Bwana Yesu asifiwe. Kupitia maombi alipoondoka kwenda kuonana na mfalme, alikubali kibali ya Bwana ikawa juu yake. Amen. So usichoke kuomba despite unapitia changamoto gani, kama ni mateso, usichoke. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru mtumishi wa Mungu kwa kubariki sana, tumebarikiwa. Amen. Ningependa pia kutambua uwepo wa mtumishi wa Mungu wa mahali hapa. Amen. Wape makofi mazuri. Haleluya. Tumefurahi sana kwa kutembelea. Ningependa hata tukaribisha tusalimu. Amen.
Haleluya. Karibu sana, karibu. Wapi makofi mazuri? Amen.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Amen ya vijana inafaa shida ya wazee, si ndio? Bwana Yesu apewe sifa. Tumefundishwa hapa, there is joy in giving. Bwana asifiwe. Mtu yeyote anaweza kuja kwako, mjui akujui, anakuja anakuambia, "Collins, niko na njaa, nisaidie 50 nikule chapati." Uko na 500 lakini unamwambia sina pesa. Bwana asifiwe. Sina pesa na kweli huna, umekuja sura. Labda Mungu alitaka huyu mtu akuja kuombe 50, ukitoka hapo ndio upate contract ya 10,000, utapata? Huwezi pata. Unaweza kuwa na pesa tu, umekaa mahali umetulia. Mwanafunzi anatoka huko, hakuombi kitu, lakini unaona nyewe mtoto anasikia njaa. Ni kama ameenda lunch na hajapata kitu. Umewahi msaidia? Bwana asifiwe. Amen. Pesa tunatafuta, tulizaliwa pesa zikiwa, tumeanza kutafuta, tutatafuta mpaka tuzeeke. Bwana apewe sifa. Lakini ukitafuta pesa unasaidia mtu hata mmoja kwa mwezi, Mungu atakubariki. Sawa sawa. Mwingine anaweza kuja tu kupima, mwambie Brian, niko na shida lakini nimelemewa 300, nisaidie. Na pengine Mungu amemtuma, ukimpa 300 na amevaa matambara akupatie 3000, naona mnyema, utakuwa umegain ama umepoteza. Bwana asifiwe. Amen. Kila injili yenye inapita hapa inakuanga na sababu kwa watu wenye wametenda hiyo ibada. Bwana asifiwe. Usikuje tu hapa mwili na mawazo yako huko. Leta mwili na mawazo ndio utoke wewe ndio ufanikiwe, si ndio? Haleluya. Mimi sina mengi, mbarikiwe. Naitwa Steve, mbarikiwe sana.
Makofi mazuri. Amen. Leo mtu anaweza kuja na kitu lakini uko ndani huwa baraka. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Wacha nikwambie, hakuna siku Mungu atatuma malaika juu mbinguni akuja kubariki. Utatoka mbio, sio? Mungu atatumia mtu huyu mtu mwingine akuja afanyike baraka kwako. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tuwe na roho ya utu. Kuna one man social media anaitwanga Dan Wema. That man bwana nibariki sana. Hata kama ananiwatch, Mungu abariki huyo jamaa. Huyo msana anavaanga matambara alafu anakuja na kufanyia social test moja safi. Anakudanganya ako na njaa, hajakula kwa siku 3 na ni vizuri kujieleza. Anajieleza hapo vizuri. Na kumbe anakupima, ukimpatia hata 10 bob, ama hata kama ni maji, hata kama ni kitu chochote ambacho uko nacho, anafanyika baraka kwako, anakupatia hata 5000. Amen. Jinsi ambavyo mtumishi wa Mungu amesema haki. Tuwe na roho ya utu. Usione jirani yako anateseka uwe kama kicheko. Hapana. Tawe hiyo hapana kweli. Amen. So si Mungu awabariki sana. Tunashukuru sana. Kuna baadhi ya wenzetu ambao walikuwa wanatuwatch. Mungu awabariki sana. I think tumefikia tamati ya ibada hii, si ndio? Amen. Ama kuna tangazo before tufunge? Hakuna tangazo, lakini mimi ningependa kuwaacha tusichoke kuomba. Tuombe sana, tuombe sana, tuombe. Sisi kama vijana tukishikilia injili hivi, tuombe Mungu kwa roho na haki na kweli, atatenda tu, hatutang'ang'ana. Amen. Mimi hapa niko na ushuhuda mingi, lakini siku moja nitawatolea ingine hata mtaamini. Amen. So tuamini tu Mungu. Despite unapitia mateso, tuamini tu Mungu kupitia maombi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna one of my brother nampenda sana. Unajua ukiona sometimes askofu anatuambia kwamba kila wakati hapa kwa madhabahu hii maombi ya usiku huwa inakuwa na nguvu sana. Amen. Hiyo ndio pia waganga na wachawi wanafanyanga matambiko yao. Amen. So hiyo time hata ukipata time hata between saa 6 to saa 9 hapo, hata kama ni 30 minutes, 20 minutes, amka piga maombi. Bwana Yesu asifiwe. Hey, hallelujah. So mimi nimefurahi sana kwa ibada ya siku ya leo. Tuendelee tu hivi. Natumai moto ambao tumewasha kwa vijana isizime, iendelee tu na injili ya Yesu zidi kuvuma. Yesu asifiwe. Si Mungu awabariki sana. Amen. Mungu wa amani awabariki sana. Sina mengi cha kusema, ningependa kukaribisha my brother Collins atufungie kwa ibada, alafu twende manyumbani. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Sina mengi, mengi yamepita, mmesikia Injili. Mungu awabariki na mfanye vile ambavyo neno limesema.
Simame tunapoomba. Ni asante Mungu Baba, ninasimama jioni ya leo, ninanyosha mkono juu mbinguni, ninakushukuru kwa ibada hii ambayo imepita. Jehova, tizama Mungu wetu, umekuwa mwaminifu, umetuwezesha Jehova. Tumeuliza mkono wako tulipoanza ya kwamba utuongoze, utupe hekima na utupe maarifa. Baba, umetenda makuu, tunaliinua jina lako, tunasema ni asante. Asante kwa nyimbo ambazo zimepita, asante kwa sifa, asante kwa nyimbo Jehova, na sifa zote Baba zimekuwa za kukurudishia shukurani na kuliinua jina lako. Tunaomba Baba, neno ambalo limepita Jehova, ya kwamba tuwe wepesi wa kutoa na tufikirie Mungu kila wakati. Baba, tunaomba kama vijana, mambo mengi Jehova yamejaa katika akili zetu. Tunafikiria mipira, tunafikiria kazi, tunafikiria raha, tunafikiria mambo na masomo mengi ambayo Baba yanatuzuilia sisi kukufikiria wewe Jehova. Tunaomba Mungu wetu katika jina la Yesu Kristo, jinsi Yesu Kristo alivyokaa na wale wadada wawili, ndugu dada zake Lazaro, Baba akazungumza nao kwa neno. Tunaomba Baba nasi tuwe wepesi wa kusongea karibu na wewe, tusijishughulishe na mambo mengine mengi tukalisahau neno lako Baba. Tukusogee karibu, tukae na wewe Baba, tusikilize neno lako kila wakati, ili ya kwamba likaweze kutujenga, lijenge miili zetu, lijenge nyoyo zetu, lijenge mawazo yetu Jehova. Tuwe vijana wa shukurani, tuwe vijana wanyenyekevu ambao Baba ni wasikivu katika neno na ni wepesi katika kutenda matendo ambayo Jehova yana reflect neno lako Jehova. Asante kwa ibada ya leo. Kila mmoja ambaye amehudhuria Jehova, wacha anapoondoka aondoke na baraka yake, aondoke na ushindi na afanyike ushuhuda katika kanisa hili. Asante kwa kila mmoja na asante Jehova kwa huduma hii, kwa nafasi ambayo umetupa ya revival Jehova. Revival hii ninazidi kuitakasa mikononi mwako Jehova, ya kwamba izidi kubadilisha vijana na izidi kutuinua kutoka katika kiwango cha chini kutusongesha katika viwango vya juu. Unapotuinua na kutubariki, nasi tutaliinua jina lako tukisema ni asante. Asante kwa kila mmoja, asante hata wale ambao wanatizama sasa na wale ambao watatizama post broadcast Jehova, rebroadcast Baba, waweze kubarikiwa kwa neno hili. Asante kwa sababu wewe ni mwaminifu, utazidi kutenda nasi tutazidi kuliinua jina lako. Tutakapokutana hapa tena kwa ibada hii, tutaliinua jina lako na tukuseme na asante, na ni kwa Yesu Kristo nimeomba na kuamini.